Msingi katika upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tunaona kabisa mtu yeyote atakayetaka kujenga katika ufalme wa mbinguni, msingi wake ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua jambo hili nilikuwa najiuliza sana. Mtumishi wa Mungu anakuja hapa anatoa neno la Mungu, tunabarikiwa. Mtu mwingine anasema aisha, neno limenibadilisha hili, neno limeniponya. Lakini baada ya muda mfupi, zikipita hata wiki au mwezi, anarudia yale yale matapishi, anakuwa ni mbwa alirudia matapishi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana yake? Mungu akaniambia kwamba watu wengi, Bwana Yesu asifiwe sana, hawajajua msingi na shina la kumweka Kristo ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua hivyo ya kwamba upendo ndio shina la kumweka Kristo ndani ya mioyo yetu ni kwa imani. Kila mtu hapa amempokea Kristo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini msingi, watu wengi tumempokea Kristo bado ni wachoyo, bado ni wanafiki, bado tuna ushuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ndio msingi wa kumweka Kristo ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni upendo wa namna gani? Biblia inasema katika Wakorinto 13 mstari wa 4. Yesu akanisomea. Biblia inaeleza upendo ni wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisije nikawa nasema upendo ukazani ni upendo ambao unaujua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikuonyeshe upendo ambao Mungu ameuelezea katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 13:4.
Anasema upendo huvumilia.
Amen. Chukua maiki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Basi anasema upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali furahia pamoja na kweli. Saba.
Amen.
Saba, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Nane, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, ziwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabadilika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuelezea maana ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendo wa namna gani? Katika Wakorinto 13:4 mpaka nafikiri 8 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuonyesha nini? Msingi wa Mkristo kukaa na Yesu ndani ya mioyo yetu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mwenyewe ninayeongea hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, ninajitahidi sana kuweka upendo ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha upendo ndio shina lako la msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni upendo wa namna gani? Katika Wakorinto 14 13:4. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio upendo ambao unatakiwa kujipima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kibinafsi huwaga napenda sana kujipima katika hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naangalia, je, ni mvumilivu? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, upendo wangu hauhusudu kutamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutambue katika maisha yetu ya wokovu ni upendo. Ukiwa na upendo ndani ya moyo wako, Kristo atakuwa hai ndani ya moyo wako kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta sana kuwa na upendo, maana ndio shina na msingi. Katika Efeso mwishoni anasema mpate kutimilika katika uungu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo utambue kabisa ukiwa na upendo utafikia ukamilifu wa kimbingu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaishi kama mwana wa Mungu, utaishi kama Mungu. Sababu anasema mtu akinipokea mimi, mimi na Baba yangu tutafanya makao ndani yako wewe, watafanya makao. Na akifanya makao, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akifanya makao Mungu ambaye na mwana ambaye ni Kristo Yesu, tambua kabisa utafikia utimilifu wa uungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utimilifu wa kimbingu.
Sisi hatujaumbiwa kuishi na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapompokea Kristo tunavua ukale, tunavaa upya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tazama, mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na sasa amekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujue kabisa katika wokovu wetu tunavyotembea, tunavyoendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utambue msingi wako ni nini katika wokovu unavyoishi. Upendo. Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi tuna upendo wa vinywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio.
Watu wengi tuna upendo wa vinywa. Ni rahisi kumwambia mtu nakupenda, lakini moyoni mwangu bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutambue kabisa kila unapoenda kuomba mbele za Mungu, ujue kabisa uombe nini? Upendo, maana ndio msingi ambao utafanya nyumba yako ya kukufikisha mbinguni iwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapojenga katika mwamba ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, msingi wako ni nini? Utaanzia tofali, utaanzia mawe, utaanzia bloko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zote ni misingi lakini zinatofautiana. Msingi mzito, msingi mkamilifu, msingi wenye nguvu kwa Mkristo, kumweka Kristo ndani ya mioyo yetu ili tupate kumfikia Mungu, tupate kuona mji mtakatifu Yerusalemu, ni upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tambueni kanisa, upendo ndio kitu cha msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Bwana amenipa neno hili la kuwaaga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba upendo ndio shina na msingi wa kumuona Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutambue haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, ninapenda kushuhudia jambo hili ya kwamba baada ya kuokoka kwangu baba yangu alikuwa anapigana vita sana na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani alimtumia sana kupigana vita na mimi. Lakini akasema mtu katika neno la Mungu, sijui ni kitabu gani, anasema Bwana humpatanisha mtu na adui zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo namshukuru Mungu kwa kuwa ametenda miujiza, amenipatanisha na baba yangu, saizi tuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye aliyetuma nauli ya mimi kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mnakumbuka katika ibada ya vijana nilisema katika ugumu unaopitia kwa baba yangu, ili nijue kama ninaenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu huyu ambaye anatumika kama chombo cha kuniumiza ndio atatumika kunitumia nauli ya kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sababu wokovu ni wa faida ya familia yangu, sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibinafsi napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu aliyenileta katika mati ya madhabahu hii mwezi wa 12 tarehe 13, nimeishi nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimejifunza mambo mengi, pia naendelea kujifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijafikia bado kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaendelea kujifunza. Nawapenda sana ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ambacho nilijifunza ni kuwapenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi unapitia katika madhaifu, mtu akujali, lakini wewe jitahidi mpende tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Upendo ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na upendo utashinda yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kibinafsi napenda kumshukuru Mungu katika hilo amenipa neema. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na fadhili zako. Asante Bwana kwa kuwa umenitumia kama chombo tu. Najua mimi si mkamilifu, wala katika upendo huo Bwana sijafikia ukamilifu wako. Ndivyo ninaomba Bwana neema yako iwezeshe wewe pamoja nami, ukaniatamie mwambo ushima, shina la upendo likatawale katikati ya madhabahu yako Bwana, likagushe mioyo na nafsi zetu, tukapate kibali na neema machoni pako, ili tujengapo msingi na shina katika kukuamini wewe Yesu, tukubebe katika upendo, maana ndio tutafikia ukamilifu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Namshukuru Mungu.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana amani? Amina. Mungu akubariki. Niwe na machache ya kusema kwa muda huu mfupi ambao Mungu ametupa anapoaga mtumishi wa Mungu huyo Wilson. Nikutafakarisha mambo machache alafu uone thamani ya Yesu, lakini uone kwamba wewe ukizubaa, ukilegea, wako wanaompenda Yesu. Sema ameni.
Wako wanaompenda Yesu. Kwa sababu ya upendo wake juu ya Yesu, alikubali kuitii sauti ya kwenda nchi ya mbali ambayo hakujua, hakuwa na wenyeji wala hakujua watu wa huko ni wa namna gani.